Baada ya kutokea tukio la watoto kumzika baba yao mzazi akiwa hai kwa imani za kishirikina, tukio ambalo lilitokea katika kijiji cha Mahanje kilichopo halmashauri Madaba mkoani Ruvuma, umbali wa zaidi ya kilomita 130 kutoka mjini Songea. Kamera ya EATV ikafika mpaka kijijini hapo na kupata undani tukio la kusikitisha. Tukapata taarifa kwa tukio ni la pili katika kijiji hicho. Tukio la kwanza lilitokea mwezi wa 4 mwaka 2022 ambapo vijana wa kijiji hicho walimpiga na kukata kidole mzee mmoja anayefahamika kwa jina la Kristo Mfusi, wakimtuhumu kuhusika kwa kifo cha kijana mmoja aliyeng'atwa na nyoka, kama anavyoeleza Stefano Maundi, diwani wa kata Mahanje.
Kulingana na tukio ambalo tumelipata hivi juzi, kwa namna nyingine ni tukio la pili. Kabla yake mwezi wa 4 mwishoni kulitokea na tukio, kijana mmoja aling'atwa na nyoka, na katika kumkimbiza kupata huduma kwenye zahanati ya Mahanje, na baadaye alikimbizwa kupelekwa Peramiho. Kwa bahati mbaya kijana yule alifariki. Baadaye zilipofika habari huku, vijana walianza kuona mashaka na kusema huyu atakuwa ameuawa na wazee hao. Mkamata tena mzee mwingine kupiga, lakini hata hivyo walirudi kutafuta wazee wengine ambao walifikiri hawakuwaona kule. Kumbe wazee wale walipata taarifa, akiwepo mzee Suzo alipata taarifa kwamba kuna maandamano ya aina hii, walibaki pale missionari. Wakafika kuleta fujo. Kwa bahati nzuri, wakiwa wanaleta fujo, mkuu wa kituo cha polisi alifika na askari wake, na wakiwa walichukua hatua kwa kutuliza wale vijana, hawakutaka kutulia kabisa. Lakini kilichoweza kufanikisha ni kuwatoa wazee wale kuwapeleka Madaba katika hali ya usalama kituo cha polisi, na baadaye watu wote waliandamana wakiwa wanafuata sasa kwenda kituo cha polisi.
EATV ikafika mpaka nyumbani kwa mzee Kristo Mfusi, mzee aliyepigwa na kukatwa kidole na vijana wa kijiji hicho kwa imani za kishirikina, ambapo yeye na mke wake Bi Agnes Ngarangela wanaelezea ilivyokuwa siku ya tukio mpaka mzee akakatwa kidole, huku akiiomba serikali wasaidie wazee wa kijiji hicho kwa ulinzi.
Sasa siku ilivyofikia kabla ya siku mbili tatu, nikakuta mimi nimekaa hapa, wametokea vijana wengi, wale zaidi ya sijui zaidi ya wangapi sijui, kwenye 18 walipita. Basi walinichukua, bwana, tueleze kifo cha huyu kijana kwa ng'ambo, amekufa kwa nyoka. Wewe unasikia unaelewa huyu nyoka huyu ulipeleka wewe ama ulifanyaje, lakini wewe unaelewa, tueleze alipo huyu mtoto yuko wapi aligongwa na nyoka. Hatutaki kitu kingine kueleza, tunataka utuonyeshe alipo. Wakachukua fimbo kutaka kunivunja mkono huu. Bahati nzuri Mungu akapisha, wakavunja kiti kipo ndani, wakavunja kiti chote, fimbo ilifikia hapo. Baada ya hapo wakaninyanyua, wakanitupia pale. Baada ya hapo wakanitoa kwenda kunitupia pale, wakasema niende makaburi, mimi nikakataa. Nilipokataa kufika pale, wakanipiga ngwara, nikaanguka chini. Nilipoanguka chini, ndio hapo pale waliponipiga mpaka kukata kidole, walichana papa hapo, hiki kidole naona kimeachana hivi. Kaja walikasa chini kisu, na mimi sielewi. Kwa kujua nikisema nitazame hivi, kweli usoni wataniumiza, nilala tu hivi.
Kwa kweli mimi nilikaa hapa nakuta tu kikundi kinaingia, wakaanza kumshambulia ye baba huyu. Mimi nilikaa hapa, ndio akaja binti mmoja wawili akasema hivi hivi, bibi wewe unaonaje mambo haya? Nikasema mimi siyajui. Basi ndio akaja kijana mmoja, kwa vile macho yangu hayaoni simfahamu, na akaja kusema hivi, nasema hivi mimi unanitania, nitakutandika na fimbo. Nikasema basi nitandike.
Baada ya matukio mawili ya imani za kishirikina kutokea katika kijiji cha Mahanje, nilikutana na Lenatus Mapunda ambaye ni katekista parokia Mahanje. Amesema hiko haja kutoa elimu kwa vijana ili wawe na hofu ya Mungu, kwa kuwa vitendo vya imani ya kishirikina havikubariki.
Mimi kama mtu wa kiroho tunapaswa sasa kuwa na hofu ya Mungu ndani yetu, hasa vijana wenzangu, tuweze kuwa na hofu ya Mungu na tuweze kuona kwamba Mungu alituumba ili tuweze kumpenda, kumtumikia, siweze kumuua mtu katika mambo kama hayo. Basi.
Hii ni East Africa TV na Newton Ndenda, Songea.